Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Asante, naomba mkae. Mheshimiwa Mpango, karibu sana.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa ruhusa yako niseme walau kwa mara ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, waheshimiwa wabunge wote, kwa mara nyingine tena naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo sina maelezo nayo, lakini naomba tu muendelee kunisaidia kumshukuru Mungu pamoja nami. Kwa miaka mingi nimekuwa katika nyadhifa mbalimbali ambazo nimetumikia katika nchi yetu. Nimekuwa nasumbuka sana na umaskini, na kwa sababu ile ile niliyowaambieni kwamba nimevaa kiatu cha umaskini toka utoto wangu. Na kwa hiyo hata nilipokuwa shuleni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilijielekeza zaidi kwenye uchumi wa maendeleo, development economics, sababu nilitaka nione namna gani tunaweza tukaondoka kwenye huu umaskini. Kwa hiyo inapofika siku hii ambayo naamini kwamba waheshimiwa wabunge mtanithibitisha katika nafasi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependekeza, ninaamini kabisa kwamba kazi yangu ya kwanza ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ndoto ya Watanzania inatimia. Wote ni mashahidi. Nataka kuwakumbusheni kwanza matukio mawili wakati tunamuomboleza rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, wote tuliwashuhudia wananchi wanyonge kabisa wakiruka fence kwenda kumsindikiza kipenzi chao wakati mwili wake unakaribia kupakiwa kwenye ndege ili kuja hapa Dodoma. Tukio la pili mliliona hapa Dodoma, jinsi ambavyo bodaboda waliamua kuchukua kazi ya polisi wa barabarani wakamsindikiza kipenzi chao. Kwangu mimi matukio hayo mawili ni ishara wazi ya wanyonge kutuambia kwamba kazi zote alizoacha kiongozi wetu zisipokwenda vizuri hatuna namna. Sijui kama mliwasikia walivyokuwa wanaimba. Walikuwa wanaimba jeshi, jeshi, jeshi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba ndoto za wanyonge hawa wa Tanzania, miradi wanataka SGR yao ikamilike.
Wanataka bwawa la Mwalimu Nyerere likamilike. Wanataka barabara na hususani za vijijini zikamilike. Wanataka huduma za afya ziwe bora zaidi. Wanataka maji. Wanataka usalama, waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, hawataki rushwa. Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litanithibitisha katika nafasi iliyopendekezwa na Mheshimiwa Rais wetu, haya ndiyo mambo nitakwenda kumsaidia ili nchi yetu isonge mbele, wananchi hawa kiu yao ya maendeleo iweze kutimia. Mheshimiwa Spika, Bunge ni chombo muhimu sana. Katika hii miaka mitano na kidogo nimejifunza sana, na Mheshimiwa Spika, nataka nikushukuru wewe mwenyewe binafsi. Mtangulizi wako yule kabla ya huyo alikuwa spika wa viwango. Sasa sijui wewe ni kuiteje. Nadhani wewe ni spika wa kidijitali. Umekuwa ni kiongozi mahiri sana wa bunge hili. Nimejifunza mengi kwako. Ikifika msimamo ni msimamo, na hilo nimejifunza sana. Kwa mambo ya msingi ni lazima kuyasimamia. Lakini umeendesha bunge hili likiwa na pande zote mbili. Kwa kweli umetulea wengi, tumejifunza sana kwako. Uongozi maana yake ni nini? Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Akubariki sana sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nao umekuwa mahiri sana, mwanamama shupavu. Nadhani baada ya Mheshimiwa Rais wetu mwanamama shupavu, sasa akiongezeka na Tulia, kuna watu wana wasiwasi juu ya uwezo wa kina mama. Lakini pia nataka nitumie nafasi hii kumshukuru kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina namna nyingi za kukueleza. Katika hotuba ya bajeti mojawapo nilisema sikutarajia kwamba Waziri Mkuu kiongozi wangu kila alipokuwa tukikaa kwenye vikao vyetu anatuita sisi mawaziri, anasema mawaziri wenzangu. Asante sana kwa unyenyekevu huo. Na mimi waheshimiwa wabunge hawa wakinithibitisha, nitajitahidi kadiri ninavyoweza kujifunza kwako unyenyekevu, lakini usimamizi mahiri wa shughuli za umma ambazo tunapewa. Najua umekuwa hulali, lakini sisi wasaidizi wako tulikuwa tunafahamu unavyohangaika kumsaidia Mheshimiwa Rais na makamu wa rais wakati ule pia kufanya kazi zile ambazo wakubwa hawa walikuwa wameelemewa wanakutuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, umekuwa ni darasa kubwa sana kwangu.
Lakini ni vema niseme pia, maana pengine sitapata kweli hii fursa, Chief Whip, umefanya kazi nzuri sana. Uratibu wa mawaziri bungeni kwa kweli ulipata mtu sahihi. Na kama vile ni ajabu tena ni mwanamama mwingine. Asante sana, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu kuratibu kazi zangu pale Wizara ya Fedha na shughuli zote za Bunge na serikali kwa ujumla. Lakini napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wote wa kamati za Bunge. Yaani hata katika kipindi kifupi cha bunge hili nimeshuhudia uhusiano mzuri sana kati ya wizara yangu na mimi binafsi, lakini na shughuli za kamati zote. Asanteni sana kwa sababu hiyo ndiyo inatupaswa, maslahi ya Tanzania kwanza. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na hususan mwenyekiti wa kamati ya bunge ya budget, Mheshimiwa Daniel Sillo Baran, lakini pia makamu wako Omar Kigua, Mheshimiwa Omar Kigua, na wajumbe wote wa kamati ya budget bila kubagua. Ni jana tu tulikuwa tunaendelea na shughuli, na hata mchana huu najua bado tuna kazi. Sasa sijui itakuwaje mkinithibitisha, lakini hakuna litakalo kwama, kazi ya nchi yetu itaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena, bunge hili ni chombo muhimu sana, kwanza kuleta mawazo ya wananchi wetu na hasa hao walio wanyonge hapa kwenye muhimili huu ili yaweze kufanyiwa kazi. Bunge hili lina kazi kubwa ya kuishauri serikali. Naendelea kuwasihi waheshimiwa wabunge, pamoja na kutunga sheria, mzisimamie bila woga kazi hizi ambazo ziko kwenye katiba, lakini hizi ni kazi mmepewa na Mwenyezi Mungu. Mzifanye kwa uaminifu kabisa. Na mimi mkinithibitisha katika nafasi hiyo mpya, na Mwenyezi Mungu anisaidie niishi maneno yangu, yale ambayo yatakuwa yameshauriwa na bunge kuja serikalini, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba yanasimamiwa kikamilifu. Nataka kuwaomba jambo moja tu. Mimi ni binadamu, pamoja na kuwa mmesema maneno mengi mazuri juu yangu, mengine hamkusema. Na nataka nitumie nafasi hii pale ambapo nilimkwaza mtu yeyote, mheshimiwa mbunge yeyote, humu ndani au nje, katika nafasi yangu ya waziri wa fedha na mipango, ninawaomba mnisamehe. Na mimi sitatoka kabisa na lalamiko lolote juu ya mbunge yeyote. Najua wamesema mimi ni mpole, mimi ni mcha Mungu. Najitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila hiyo najua mimi si chochote. Lakini kuna maeneo naomba muwe mnasema ukweli. Mimi sio mpole kiasi hicho. Kwenye mambo ya hovyo hovyo ya matumizi ya fedha za umma, Hapana, mimi sio mpole. Kwa watu wanaokula rushwa, mimi sio mpole. Na kwa hilo nitaomba mnisamehe. Pale ambapo itabidi kusimamia kazi za umma kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, na waambieni ukweli, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wanyonge. Mnisaidie sana, Mwenyezi Mungu aniongoze. Nisiwe na chuki na mtu yeyote, wala nisionee mtu yeyote katika dhamana hii. Mheshimiwa Spika, napata ugumu kidogo unaponiambia kwamba sasa pengine wakinithibitisha sitarudi tena hapa. Na mimi nilizoea na marafiki wengi, nina kaka zangu, nina pacha wangu, sasa nataka kuukana leo. Nina shemeji zangu, nina dada zangu. Napata tabu kidogo, lakini kwa faida ya nchi yetu na kama ndio utaratibu, basi itakuwa hivyo, lakini nitabaki kuwa mwaminifu na karibu sana na bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kuzungumza na wananchi ambao wako mbali kidogo na hapa tulipo. Ni ndugu zangu, ni wananchi wa Buhigwe ambao walinichagua kwa kura 77% ili niwe mwakilishi wao hapa bungeni. Kwanza naendelea kuwashukuru kwa heshima walionipa. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nimeamua kwamba nikafanye kazi nyingine, na nilisema hivyo kwa kiasi fulani, lakini niliwaruhusu kwamba bado nina nguvu ya kufanya kazi. Ninawashukuru, na bado Buhigwe ndio kwetu, nitaendelea kuwa karibu nao. Na mimi nawaombea, naamini kabisa watapata mwakilishi mwingine mahiri kwa ajili ya kusemea matakwa yao, shida zao katika bunge hili. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Kigoma walioko humu, naamini kabisa kwamba bado wataendelea nao kuwa sauti ya wananchi wale wa Buhigwe na Kigoma kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakapopata nafasi nitarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, nitarudi kuwasalimia na tutaona tutakavyoendelea kwenda kutetea maslahi ya wananchi wale na Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, nitakuwa nimekosa fadhila. Nitakuwa nimekosa fadhila kabisa. Mwanzoni nimemshukuru mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufikiria kwamba Philip Mpango anaweza kumsaidia kubeba jukumu hili la taifa letu. Lakini niliwashukuru pia chama changu, ndivyo nilivyosema. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee ni ushukuru sana uongozi wa chama chetu ambao umethibitisha pendekezo la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba niweze kumsaidia kazi na wakaridhia. Nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi mpaka nitakapokufa, sio kwa sababu tu ya nafasi ambayo nimependekezwa. Mpaka nitakapokufa nitaendelea kutetea na kuishi nidhamu, maadili na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niondoke hapa, lakini I will miss the house. Mjadala mahiri, mjadala ambao unalenga kusukuma maendeleo ya mama Tanzania. Hata wale wachache ambao hawana imani ya chama chetu, najua wengine walichopoka tu, kama mdogo wangu mmoja naona ananiangalia pale. Nitapenda sana mkirudi tukawa pamoja, lakini kukaa kwenu upande mwingine mjielekeze zaidi, na wasihi sana mjielekeze kwenye priorities za mama Tanzania. Kile ambacho ni maslahi ya mama Tanzania mkitetee bila woga, bila kuangalia kwamba basi hiki kwa sababu kimetoka upande mwingine basi mnakikataa tu. Katika vitu viliniumiza sana ni pale ambapo mlikuwa mnaikataa budget ya serikali, budget ambayo inakwenda kuhangaika na maisha ya hawa Tanzania. Mliangalie sana hilo, sitawasukuma sana, lakini mliangalie sana maslahi ya mama Tanzania kwanza. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Katibu wa Bunge, na bado nitaendelea kukuita mdogo wangu, na watendaji wenzako wa Bunge walioko hapa na ambao wako huko wakiendelea kulihudumia Bunge. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, asanteni, asanteni, asanteni. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya upendeleo.
Asante sana mheshimiwa. Na kuomba uendelee kusimama hapo hapo. Mheshimiwa Mpango, uendelee kusimama hapo hapo. Asante sana kwa hotuba nzuri sana. Tunakushukuru sana. Umesema.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.